Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama ya notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamisha kuhusiana na habari ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na mchezo mmoja wa ligi kuu soka ya kandanda ya Tanzania bara ambao umepigwa siku ya hii leo, ni majira saa 10 kamili za jioni, ambapo mchezo ulikuwa ukiwakutanisha wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya wachimba dhahabu kutoka pale Mbeya katika wilaya ya timu ya KenGold imeweza kupasuka kwa kichapo cha magoli 2-1, mchezo uliopigwa katika uwanja wa KMC Complex pale Mwenge jijini Dar es Salaam, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba alikuwa katika ardhi ya nyumbani na akaweza kumpasua kichapo cha magoli 2 KenGold. Magoli mawili yote yamefungwa na Lionel Ateba Mbida. Goli la kwanza likafungwa dakika 35 ya mchezo ambapo alifungwa kwa mkwaju wa penalty, lakini goli la pili likafungwa dakika 44 ya mchezo na Lionel Christian Ateba Mbida, ambapo anafikisha magoli 5 katika msimamo wa ligi kuu soka ya kandanda Tanzania bara baada ya hii leo ifunga KenGold magoli hayo mawili, lakini pia alikuwa ni mchezaji bora katika mchezo wa siku ya hii leo na akachukua tuzo kutoka kwa wadhamini wa ligi kuu soka ya kandanda Tanzania bara kwa maana ya NBC, ambao wanatoa tuzo kwa mchezaji bora wa mchezo, na ikaenda kwa Lionel Christian Ateba Mbida. Sasa baada ya mchezo kuweza kumalizika na wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kuokota ama kuweza kuvuna alama tatu muhimu katika ardhi ya nyumbani, ambapo Simba Sports Club wanakwea mpaka nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu soka ya kandanda ya Tanzania bara baada ya kucheza michezo yao 12 ambayo wamecheza mpaka hivi sasa, juu yao wakiwa Azam FC ambao wako nafasi ya kwanza, ambapo wao Azam wamecheza michezo 15 wakiwa na alama 33. Lakini nafasi ya tatu wako Singida Black Stars ambao wamecheza michezo 14 wakiwa na alama 30. Nafasi ya nne iko Young Africans ambaye amecheza michezo 11 akiwa na alama 27. Nafasi ya tano iko Tabora United ambaye amecheza michezo 15 akiwa na alama 25. Lakini KenGold ambaye yuko mwishoni kabisa mkiani mwa msimamo amecheza michezo 15 akiwa na alama 6. Nafasi ya 15 yuko Tanzania Prisons, maafande hawa wamecheza michezo 14 wakiwa na alama 11. Nafasi ya 14 wapo Kagera Sugar ambao katika michezo 14 ambayo wamecheza wakiwa na alama 11. Lakini baada ya mchezo tu kuweza kumalizika kati ya Simba dhidi ya KenGold, KenGold wakaweza kuwafuta kazi wachezaji wao watano ama kuweza kumalizana na wachezaji wao watano ambao ni wachezaji Steven Mganga, Amel Njeru, Castro Posta, Adam Uledi na Salum Idrisa. Hao ni wachezaji ambao baada ya Simba dhidi ya KenGold na KenGold kuchapika magoli 2-0, basi KenGold ikaweza kuwafuta kazi wachezaji hawa, ikaweza kuachana nao mazima kabisa, wakiwa si wachezaji tena wa Ken, na wakienda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Na hicho ndicho ambacho kimejiri katika mwendelezo wa ligi kuu soka ya kandanda ya Tanzania bara ambayo imeendelea siku ya hii leo, na mchezo mmoja ukipigwa na Simba Sports Club akivuna alama tatu zote muhimu. Sasa Simba unaweza kusema kwamba wameweza kuwafukuzisha kazi wachezaji watano wa KenGold kwenye kile ambacho kimetokea katika siku ya hii leo ama kwenye kile ambacho kimejiri katika mwendelezo wa ligi kuu soka ya kandanda ya Tanzania bara. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.